Dr. Fred Matiang'i President nebo emoni Dr. William Samoei Ruto en nekamwa kole kiy agetugul nekomwaitaen ine komonyolu ak noton ko kanyalilet ak kora kobo tewernat kot missing. Kong'ololi en county nebo Narok kasarta nekoindochi rasmi yatetab ofisisiekab chamainyin, kotestai Matiang'i kochupto chubisiet nekotestai Ruto kosuldaen ole kamwa kole monyolu kounoton en ine, ole kamwa kole kowo kiptubatai ak ng'atutik ak nekotaisuldoen chubisiet koker kole kaisuldechi biikab emet kayomisutik chekikoyomis missing en campaigns chekibo kenyitab 2022.
Ninawaambia, unajua mimi naheshimu hata majeshi yetu, kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo, lakini and of all national politicians who are out here, you know that I am the one who's most restrained kwa hii maneno. I don't like talking about personal things, attacking other leaders and going personal, kwa sababu we must be the change that we desire. Kenyans after 6 decades of independence wanatarajia wale tunataka uongozi to be measured, to be mature, to be decent, even in the language we use about each other. Ama namna gani wananchi? Kwa sababu watoto wetu na hawa vijana ambao tunataka kukusa hapa hawawezi kuwa eti wanaamuka asubuhi wanatuona sisi viongozi tukiongea na tukijibishana na maneno machafu. Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi, yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Na mambo kama hayo. Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii.
Na mimi nataka UDA wasikie. Mumetuumiza ya kutosha, and enough is enough. Mumetunyang'anya mashamba yetu yote. Mumetunyang'anya uongozi. Mumetunyang'anya kila kitu ambayo tulikuwa naye. Kabla Kasongo hajakuwa kiongozi, tulikuwa na mashamba hapa Lemanet na hapa FDC maelfu na maelfu. Alipokuja tu nini alichukua kwanza hizo mashamba. Tulikuwa na Mara ambaye ni Mara ni mbuga ambayo inajulikana dunia mzima. Alikuja akafanya nini? Akachukua chombo, akasaidia wale wezi. Ile mbaya zaidi akaenda akafunga mahali wanyama wanapitia wakitoka Serengeti. Anajenga hoteli, anawazuia wanyama. Alafu mtu ambaye sijui anazungumza juu ya mtu mwingine, ati anaenda ana launch kitu inaitwa ile migration ya wanyama. Ati anaenda kulaunch kitu Mungu alitengeneza centuries ago, mtu anajenga na kataza wanyama kuja, alafu ati anaenda kulaunch. Huyo mtu ako na akili timamu kweli?